Mkoa wa Dar es Salaam leo umezindua mpango mpya wa utafiti utakaosaidia kupata takwimu halisi ya watu walioambukizwa VVU na kupatiwa elimu na matumizi ya dawa, ambapo utafiti huo utahusisha upimaji wa VVU na ukimwi nyumba hadi nyumba kuanzia mwezi ujao. Tupate taarifa kamili.
Akizindua mpango huo uliohusisha wataalamu kutoka taasisi ya kudhibiti ukimwi TACAIDS, mkuu wa wilaya Ilala Sofia Mjema amesema mpango huo unalenga kupata idadi kamili ya watu wenye VVU, lakini pia serikali kupanga mipango sahihi ya kutoa matibabu kwa waathirika.
Ni siri ya wewe na daktari, hakuna mwingine anayetakiwa kujua. Sasa utakuta kundi lingine, wewe umetoka kwenye nyumba ile, hebu tuambie yule baba imekuwaje? Unajua yule baba kijogoo yule. Na wewe kwa sababu otherwise huwezi kuliweka tumboni au huwezi kukaa kitu kifuani, au na wewe tu unataka kuridhisha lile group, unasema ile nyumba yote wameumia. Tusaidieni sana, kwa sababu hili ndio linalowafanya wananchi wanakataa, hawataki.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Grace Magembe amesema pamoja na utafiti wa mwaka 2012 kuonesha maambukizi yalipungua kutoka asilimia 7.2 hadi asilimia 5.1 katika mkoa wa Dar es Salaam. Ametoa wito kwa wananchi kuwa makini katika ngono zembe.
Na kwamba kimkoa, katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, maambukizi yetu ya virusi vya ukimwi kwa utafiti uliopita tulikuwa tumeshuka mpaka kufikia asilimia 5.1. Lakini hii haimaanishi kwamba tuko vizuri. Ni kweli tumepunguza kiwango cha maambukizi, tumepambana sana, watu wanajua. Tulitoa sana matangazo, tulitoa sana elimu, tulihamasisha sana watu wakapime na kuwapa elimu ili waepukane na tabia hatarishi. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba tusije tukabweteka, kwa sababu umeshuka mpaka kiwango cha maambukizi kimeshuka mpaka asilimia 5.1, tukabweteka.
Sasa tunafanya utafiti mwingine kuangalia juhudi ambazo zimefanyika. Kwa hivi tunatoa rai kwa wananchi na wadau mbalimbali, mwapokee watafiti wetu ambao watakuwa wanapita kwenye kaya ambazo zitakuwa zimechaguliwa. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tumechagua maeneo 31 kitaalamu. Kwa hiyo watafiti wetu watakuwa wanapita huko kwa ajili ya kukusanya hizo taarifa zinazohusiana na ukimwi.
Aziza Bakari, Channel T.